Kaunti ya Kiambu watasalia korokoroni huku uchunguzi wa wizi wa shilingi milioni 24 ukiendelea. Wanne hao waliokamatwa na kufikishwa mahakamani wanashukiwa kusaidia katika wizi huo uliotekelezwa Jumamosi usiku. Na kama anavyotueleza Hassan Mugambi, waliotekeleza wizi huo bado hawajapatikana.
Jumamosi usiku na wezi waliojihami kwa vifaa vya kukata milango kutumia gesi wanadaiwa kuingia katika benki hii kupitia paa. Inadaiwa kuwa walipenya na kuingia katika eneo linalohifadhiwa pesa almaarufu kama strong room. Majambazi hao ambao bado haijatambulika walikuwa wangapi, wanakisiwa kutoweka na shilingi milioni 24. Operesheni ya polisi iliyofuata wizi huo ilipelekea kukamatwa kwa wafanyikazi wanne wa benki hiyo waliofikishwa mahakamani kwa shtaka la kusaidia wizi huo. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu waliwasilisha wanne hao mahakamani na kuomba mahakama kuwaruhusu kuwazuia hadi pale uchunguzi na kesi dhidi yao itakapokamilika. Upande wa mashtaka ulishikilia kuwa iwapo wataachiliwa, Jane Wanjiku, Robert Ndiritu, Silas Mugo na Charity Wanjiku watahitilafiana na uchunguzi unaoendelea. Hakimu mkuu katika mahakama ya Kiambu Stella Atambo aliamuru wanne hao kusalia rumande huku kesi hiyo ikiendelea. Maafisa wa polisi walizuru eneo la tukio na kunasa mitungi za gesi sawia na makasi za kukata vifuli pamoja na vifaa vingine. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Na